Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Na mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie mambo mbalimbali kuhusu tahajuti ama meditation, mbinu zake, faida, aina na mambo ya kuzingatia. Litakuwa ni somo refu ndani ya HMG, lakini kadiri siku zinavyokwenda mbele nitazidi kuelezea mdogo mdogo mpaka uelewe, ama waweza kutufuata katika WhatsApp kwa maelezo zaidi. Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga. Ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kuforward message ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement. Chimbuko ama historia ya tahajuti. Neno tahajuti limetokana na neno la Kiingereza linaloitwa meditation, likiwa na maana ya kufikiri kwa uzingativu au kwa kujali. Neno meditation nalo limetokana na neno la Kilatini linaloitwa meditation, likiwa na maana ya mazoezi ya mwili na akili. Asili ya tahajuti ni dini za Mashariki, lilianza huko Asia zaidi ya miaka takriban 5000 iliyopita. Kwa sasa tahajuti hufanywa zaidi huko Magharibi, Ulaya na Marekani. Tahajuti ya miaka hii ya wakati huu inazungumzia zaidi tahajuti ya kiyoga ambayo asili yake ni huko India. Kwa ujumla, tahajuti inaelezewa kama njia za uzingativu katika jambo ambalo mawazo yako yamelinuia, lakini pia inaweza kuelezewa kama ifuatavyo: ni hali ya uzingativu na utulivu katika hali halisi ya wakati wa sasa hivi. Ni ile hali wakati mawazo yanapokuwa yameyeyushwa na kufikia mahali ambapo hakuna fikra yenye kuingia tena. Ni ile hali ambayo uzingativu kwa makusudi kabisa umeachwa kuelekea kwenye nguvu kubwa zaidi, ama nguvu ya kimungu, ama nguvu kuu. Ni ile hali ya kuweka mawazo na uzingativu katika kitu kimoja, mfano sanamu ya kidini, pumzi au neno fulani unalotamka, mantra. Wengine wanaielezea tahajuti kwamba ni sala za usiku wa manane. Tahajuti ni dini. Kila dini na aina yake ya uzingativu, ingawa ukiutazama kwa undani utagundua kwamba ni tahajuti halisi. Dini ya Kikristo wanatumia rozari, hii huwasaidia kujenga uzingativu. Waislamu wanatumia tasbihi ambayo huwasaidia kujenga uzingativu. Lakini pia huwa wanakuwa na sala za usiku wa manane, yani tahajuti. Wabuza huwa wanafanya tahajuti kila siku, kwani ndiyo nguzo yao kuu. Wabahai hufanya tahajuti kila baada ya sala. Faida za tahajuti. Ili uweze kutambua faida za tahajuti, ni muhimu kuifanya kila siku, ikiwezekana asubuhi na jioni. Tahajuti ina faida nyingi sana. Faida hizi utaziona tu kama utafanya tahajuti kila siku. Hivyo tahajuti inahitaji nguvu kubwa sana ya kujituma, willpower. Ina faida kubwa sana, hivyo ni vizuri ukajenga mazoea ya kuifanya kila siku. Na kushauri mpendwa mtazamaji wa HMG, kama huwezi kufanya tahajuti basi ni afadhali ujifunze upendo, ingawa ni rahisi mara 10 kufanya tahajuti kuliko kuwa na upendo. Baadhi ya faida hizo ni kama ifuatavyo. Husaidia kuongezeka ubora wetu kiakili, kimwili pamoja na uwezo wetu kwa ujumla. Husaidia kuburudisha mwili, pia husaidia kupumzisha akili na mwili. Husaidia kujenga uzingativu na kukuwezesha kumudu kupata suluhu ya matatizo kirahisi. Husaidia kuratibu msukumo wa damu pamoja na usafirishaji wa damu mwilini. Husaidia pumzi pamoja na kurahisisha uswagaji wa chakula mwilini. Husaidia kuimarisha mfumo wa kinga mwilini. Husaidia kuleta furaha ya nafsi. Husaidia kuimarisha nguvu yako ya machale pamoja na nguvu zako za ziada. Husaidia kutibu matatizo mengi ya kisaikolojia, kwani hubadili hali ya mfumo wa fahamu na mawazo. Tahajuti pia inaweza kutumika kuomba kitu unachohitaji kama vile kazi au mahitaji mbalimbali. Tahajuti pia inaweza kutumika kuomba kitu unachohitaji kama vile kazi au mahitaji mbalimbali. Ingawa inashauriwa uwe mwangalifu badala ya kufanya kazi, unaweza kuwa mtegemezi wa tahajuti. Mfano, unaweza kutumia tahajuti kuomba shilingi 100,000 na ukapata bila kufanya kazi yoyote au kwa kufanya kazi kidogo sana ambayo hailingani na malipo ya 100,000. Je, tahajuti huleta utajiri? Basi usikose makala ijayo fupi zaidi ndani ya HMG kuhusu tahajuti. Je, inaleta utajiri?
Usikose makala hizi. Pia waweza kutufuatilia katika WhatsApp